Mchana wa jana ilikuwa muda wa kufahamu matumizi ya bunduki AK47. Silaha mikononi mwa vijana wadogo. Nini kitatokea katika siku zake za usoni? Raia wanajipanga kwa saa chache kupata mafunzo ya kijeshi kutoka kwa kikosi cha taifa. Na mmoja wao ni Valentina mwenye umri wa miaka 78, ni bibi amekamata bunduki.
От ви розумієте, дуже я миролюбива людина і можу людям все прощатися, але все, коли йде загарбник, то як сказати ще, я сама добровільно можу віддати
Mimi ni mtu ninayependa amani na naweza kusamehe mengi, naweza kuacha kila kitu, lakini kitu kinapochukuliwa bila idhini yangu, wavamizi watakapokuja, sitokubali na nitakuwa na hasira.
захищатися і буду дуже зла, мабуть.
Kwa sasa ni mafunzo peke yake, lakini punde vita inaweza kutokea. Mmoja wa makamanda hapa anaamini wapiganaji wa Rais Putin wanakuja, lakini watapigana nao mpaka mwisho.
It will be not an easy war for them.
Haitakuwa kitu rahisi kwao.
Mwanajeshi huyu anaamini uwezekano wa kuvamiwa na Rais Putin.
Labda kweli uwezekano ni mkubwa.
The risks are very high, really.
Nadhani itakuwa inaweza kutokea siku chache zijazo.
I think it may be started in nearly few days.
Kuna hisia za hatari kubwa kwa Ukraine na watu wake. Kama mtoto wa miaka 5 Yaroslav, hisia za hatari zinaendelea kuwa kweli. Kuna mengi ya kuombea nchini Ukraine, taifa ambalo siku yoyote linaweza kutumbukia kwenye vita, kama wasiwasi wa Uingereza na Washington utakuwa kweli. Katika ibada hii ya kanisa la Waorthodox mji wa Mariupol, wanafanya kumbukumbu ya wanajeshi wao waliokuwa mstari wa mbele. Roman Palachachko ni kasisi wa wanajeshi, anasema wanatakiwa kumhofia Rais Putin.
Російський вже режим доходить свого кінця, і це якась маленька дрібка.
Nadhani hizi ni tetemo za mwisho katika utawala wa Urusi.
Я дуже надіюся, що люди зрозуміють, що вони не повинні помирати за чужі амбіції, за цей режим.
Natumai watu wanaelewa sasa, hawatakiwi kufia utawala huu.
Baadhi yao hapa wanaimani mabaya yanaweza kuepukwa, muda bado upo.
Я думаю, що ну, якось
Naweza kusema kwa kutumia diplomasia tunaweza kumaliza mzozo huu.
подолаємо цю кризу. От мені так
Sidhani Warusi wote wanaunga mkono nguvu inayotumika dhidi ya Ukraine.
таку агресію проти України. Я так не думаю.
Urusi imesisitiza haitavamia. Ikifanya hivyo, Mariupol itakuwa rahisi kufikiwa. Mji huu wenye bandari ya kimkakati upo takribani maili 30 kutoka mpakani na Urusi, na Kremlin inayoungwa mkono na wanaotaka kujitenga nayo bado iko karibu.